Wa kusuluhisha mizozo ya umiliki wa ardhi. Tangu mwezi uliopita, uongozi wa kaunti umeanza kuandikisha raia wenye maswala ya urithi wa ardhi ili kuwasaidia katika kutatua migogoro yao nje ya mahakama. Kwa haya na mengine, hii hapa mseto wa taarifa kutoka magatuzini.
Akizungumza katika uwanja wa Ihura mjini Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria alisema kuwa ushirikiano huo unalenga kusaidia zaidi ya wananchi 20,000 katika kutatua mizozo ya ardhi ambayo imeathiri kwa kiasi kikubwa familia zinazotatizika. Aliendelea kusema kuwa kuna kesi kadhaa za urithi mahakamani ambazo ziliathiri familia na zimekosa kusuluhishwa kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ada muhimu za kisheria na wanasheria.
Watu wa kupelekwa nini kwa land board, my mother perished, alifariki very soon. Title ikakosekana na muda umefika sasa 5 years now. We have no hope to get it.
We want to resolve disputes on succession or issues on succession. You find people who are supposed to have inherited their land 50 years ago. They are still struggling with succession issues.
Hiyo saba, kuna mambo tunataka kubadilisha, jina itoke kwa baba yetu, tupatiwe title ya watu wa familia.
Kwingineko katika kaunti ya Embu, kampuni ya maji na usafi wa mazingira imekashifu uharibifu unaoendelea wa mabomba ambao umesababisha hasara ya mapato na kukatizwa kwa huduma ya maji kwa watumiaji. Licha ya baadhi ya wahalifu kukamatwa na kufikishwa mahakamani, mkuu wa kitengo cha fedha Doris Njiru alidai kuwa uharibifu bado ni jambo la kawaida hasa katika maeneo ya kilimo ambapo wakulima wanataka kujenga viunganishi haramu ili kumwagilia mashamba yao.
Vandalism is a big challenge for the institution because we have people, we have some pipelines being vandalized in most cases in the rural areas where there is the miraa planting, where there are miraa farms. One of the reasons being there are pipes passes through the farms.
Katika kaunti ya Migori, Seneta Ochilo Ayacko amewataka wakazi kuwekeza katika mpango wa unyunyiziaji wa mipunga wa Kuja huko Nyatike ili kupata mapato, akisema kuwa kaunti hiyo imefanya juhudi ndogo sana kuendeleza mpango wa unyunyiziaji maji wa Kuja tangu ugatuzi uanze mwaka 2013.
Hizo budget zote kuanzia 2013 mpaka wa sasa. Jambo ya kushangaza, there is not a single paragraph, not a single cent, 10, 100 or 1,000 shillings that has been budgeted for by the county government of Migori regarding irrigation in Nyatike.
Iwapo zitasimamiwa ipasavyo, skimu za umwagiliaji za mpunga za Kuja ya chini na Mwea Tebere zinaweza kuwalisha Wakenya bila tatizo. Daphne Orina, Runinga ya KU, Nairobi.